Hili tukufu leo Jumanne tarehe 16 Novemba mwaka 2010, nathibitisha kuwa idadi ya kura zilizopigwa waheshimiwa wabunge na kuonyesha katika waraka huu ni sahihi. Jina la shahidi Jenista Mhagama, Mheshimiwa mbunge. Jina la shahidi Tundu Lissu, mbunge. Jina la shahidi Ibrahim Sanya, mbunge. Jina la shahidi David Kafulila, mbunge. Nathibitisha kuwa kura za kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu kama ilivyoonekana hapo juu ni sahihi.
Awali Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anne Makinda alionyesha barua ya uteuzi wa Waziri Mkuu wa Tanzania kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete mbele ya wabunge kwa mujibu wa sheria na hatimaye kuanza zoezi la kupiga kura za kuthibitisha jina hilo.
Mujibu wa ibara 51 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa, mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namteua Mizengo Pinda. Namteua Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, mbunge wa jimbo la Katavi, kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuletea jina hilo la mteuliwa ili Bunge la Tanzania liweze kumthibitisha kwa azimio la Bunge kama kipengele hicho cha katiba yetu kinavyohitaji. Ameweka saini Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akitoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kumteua kwa mara nyingine kuwa kushika wadhifa wa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema changamoto iliyo mbele yake ni namna ya kuwasaidia wakulima vijijini ambao wanaishi katika umaskini na kulitaka bunge hilo kutafakari kanuni na mikakati itakayoweza kuondoa Watanzania wanaoishi vijijini katika umasikini mkubwa.
Yako malumbano najua yatajitokeza, lakini siamini kama yatakuwa na tija kama yataweka pembeni umuhimu wa mkulima, mvuvi, mfugaji na mlina asali. Mimi naona kwangu hii ingekuwa ndio kazi kubwa, na wala kama waziri mkuu sintaogopa hata kidogo pale nitakapopewa changamoto kubwa, alimradi ziwaguse wakulima hawa ambao kwa kweli wanahitaji sana bunge hili kuwatazama na kuona namna gani tuwatoe pale, ili nao waseme sasa tunaona dalili nzuri, bunge linazungumza maslahi yetu, na pole pole tunaanza kuondokana na umaskini, jambo ambalo ndio limekithiri sana katika ngazi za vijijini.
Katika hatua nyingine, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limemchagua mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Ndugai kuwa naibu wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka 5 kinachoanza mwaka 2010 hadi 2015 baada ya kumshinda mgombea mwenzake mbunge wa Mbulu Mheshimiwa Mustafa Kunai. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Henry Mabumo, ITV.
Waziri Mkuu mteule anapewa Chamwino nchini Dodoma. Athari za